Hebu ndugu mpendwa, hivyo tumefunga macho.
Beloved, that we've closed our eyes.
Je, ni wewe ulifika mahali ukasema kama anavyosema katika Malaki, kusumbuka huku ni kwa nini?
Are you the one who got to a point and say, as it says in Malachi, all this suffering for what?
Na tabu hizi za nini?
And this labor for what?
Mbona kukesha na kutabika na sioni baraka, sioni mema?
Why overnight suffering? And I don't see anything good or any blessing.
Ndio maana umesita na hujui ulikuwa umefika karibu kutoboa.
That's why you've hesitated. And you don't know you are close to breakthrough.
Maana Mungu wetu si dhalimu.
Because our God is not unjust.
Umeungama kweli, hujafikia uzima, usikate tamaa.
You've confessed not healed well. Don't despair. The easiest is seeking the forgiveness of sin.
Jepesi ni kutafuta msamaha wa dhambi. Usichoke, maana Yesu alikuja kuokoa.
Don't be tired, because Jesus came to save.
Hivyo tumefunga macho.
That we've closed our eyes.
Una haja yoyote
You have any desire with you?
ya moyo, tuweke mikono pamoja.
Off your heart. Put your hands together.
Uko hapa, uko nje, una haja yote ya moyoni, ni mtaji, ni kazi, ni amani nyumbani mwako.
You are here or outside there. You have any heart desire with you, be it capital, employment, and peace at home,
Maana umetambua nilifika mahali nikakata tamaa, leo nimerudi mtu wa vita nyumbani, nimeacha upendo wa kwanza, ni dhiki mwilini mwako, mifupani mwako, tumboni mwako.
because you've recognized I despair. Today I'm full of battles at home. You've forsaken the first love. Be it tribulation in your body, in your limbs, your stomach.
Tufunge macho, tutaomba.
We close our eyes. I'll pray.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, uliwaita ndugu hao walio hapa, walio nje, ili warithi mema. Umeona Bwana, wamefika mahali wamekata tamaa. Shetani aliwapa kusita, kukata tamaa mioyoni mwao, wakafika mahali wakaacha kuungama, wakaacha kutafuta lililo jepesi, ni kutafuta msamaha wa dhambi. Ndio maana waliposita hawajafikia mema. Tabu zile walizonazo milini mwao, katika maisha yao, kwa watoto wao na miji yao, Bwana uliwaita ili ujaze furaha zao za kukuamini wewe, kwa kuwaponya na kuwapa uzima na kuwatimizia haja za mioyo yao. Kila udhaifu mwilini mwako, uliye hapa, uliye nje, ambaye unaamini Yesu Kristo ni Bwana na anaweza, kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu. Wewe pepo wa udhaifu katika mgongo ule, katika tumbo lile, katika viungo vile, Yesu ni Bwana wa wote wenye mwili. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, utii na utoke. Tii jina la Yesu na utoke. Tii jina la Yesu. Na kila udhaifu katika mwili wa dada yule, ndugu yule, kijana yule, mama yule, tii na utoke kichwani mwake, mgongoni mwake, kifuani mwake, tumboni mwake, katika viungo vyake vya sirini, kila mateso, kichwa mpaka miguu. Yesu ulikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Jaliza furaha ya watu wako kwa kuwaponya na kuwatimizia haja za mioyo yao Bwana, ili furaha yao iwe timilifu. Haja za mioyo yao watimizie Bwana. Ni kazi, ni mtaji, ni vyeo makazini. Bwana, okoa watu wako walio hapa, walio nje Bwana. Samehe kila vizuizi vya mema yao, ukafufue miili yao iliyokufa ni viungo. Bwana, timiza haja za mioyo yao kwa jina la Yesu. Kila hofu iwaondokee, kila kukata tamaa kuwaondokee, uwape mioyo yenye tumaini, kuumbike uzima ndani ya miili yao, kwa watoto wao, kwa wajukuu wao, ili wakutukuze wewe Mungu wa mwanzilishi. Sante kutimiza, sante kuponya, sante kuwatimizia haja za mioyo yao. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana yetu, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, you pray shall be given. Knock, it shall be opened for you. And seek, you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu wetu.
And we believe our God.
Amen.
Hallelujah.
Dada mmoja akasema, tuliko huko kwa mkutano, nimeanza kuona ishara.
One sister said, I was there during the crusade. I'm starting to see a sign right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui ni wiki ngapi hizi?
I don't know how many weeks right now.
Niliwaambia mwakani, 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 Na Mungu yuko anafanya kazi.
I told you in the season. In the season. In the season. In the season. And God is there working.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi tunasema katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Jina